How are you? I hope leo mko sawa. Tumechangamka mno. That's good. Ah, leo sura zangu naziona hapa ni ngumu. Inabidi tu nitumie Kiswahili maana Kiingereza hapa atachanganya. Sawa, sasa nakumbuka last time tuliongelea kuhusu swala la tour, sio?
Ndio.
Yeah, kwa sasa leo nimekuja tu kuwakumbusha kwamba ile safari ni kesho. Sawa? Kwa hiyo muhimu ambalo nimekuja hapa kuzungumzia, nimekuja kuwaambia kuhusiana na vitu ambavyo kule havitakiwi vifanyike. Yaani hivyo ni vitu vya kuzingatia ili tusije tukaleta madhara yoyote baina yetu wala kwa wenzetu ambao tutafika. Kule kuna kabila moja. Ah, sorry, nimekosea kidogo jamani. Kuna kabila, I say kabila nikasema kabila. Mwalimu akosei, si ndio? Ndio. Yeah. Sasa ile Kuna kabila moja linaitwa Oguk. Sawa? Ile Oguk wana masharti yao au wana tuseme ni vigezo vyao ambavyo viko pale ndani. Kuna baadhi ya vitu huwa hawataki. First, hawataki kamera. Mambo na kamera, mambo na picha picha huwa hawataki. Kwa hiyo endapo tutafanya hivyo itatukosti sisi kwa namna moja au nyingine. Sitarajii kupata kesi kutoka kwa wazazi wenu. Hiyo moja. Cha pili ni sehemu zao za maombi. Sehemu zao za maombi huwa hawataki utani nazo. Aidha tucheze kwenye hizo sehemu au tudharau vitu vyao, hivyo itatukosti baadaye. Sawa? Hiyo haihitajiki. Cha tatu ni kuvunja vows zao. Endapo labda mmekuta miti yao au mmekuta vitu vyao walivyoviweka vifaa vyao kama kuni nini, nyinyi mkachukulia ni sehemu ya kuchukua ili mkaoke moto au mpikie, hiyo itatukosti. Haihitajiki. Sawa? Kubwa zaidi hapa na wanangu waga waelewaji na wajua. Hawataki mambo na mapenzi.
Ah, mwalimu, mambo gani sasa? Mwalimu,
Nimewaambia mapema ili kama mnamaliza malizeni huku huku, ili mradi tukifika pale tusije tukafanya hivi vitu ikatukosti.
Mwalimu, yes. Kuna watu wana couple zao hapo.
Sasa hao ndio inabidi waongee na wajue jinsi gani wataenda vizuri tu bila kufanya hizo couple zao kule, itatukosti. Chengine vitu vikubwa cha kuzingatia, kuna kauli mbili ambazo hawataki msitumie. Endapo sisi tutazitumia ni kama matusi au kebei kwao. Hawataki utumie kauli ya orito, sawa? Orito na endulu. Endulu. Hizo kauli huwa hawataki kabisa msitumie. Mkizitumia ni kama matusi kwao. So inaweza pia ikatukosti kwa namna moja au nyingine. Kwa hilo kabila yenyewe sijui ni yapi madhara makubwa ambayo anaweza kutusababishia. Kwa kuwa hatujui, tuende sisi tukiwa tumejihami mapema.
Wasemaje kuhusu mapenzi watu waruhusiwe mwalimu?
Kashaanza tena.
Mimi nakujua ndugu yangu.
Sijua tena.
Nakujua sana mwanangu. Lakini cha kufanya ni kitu kimoja. Kwa kuwa tayari tumeshajua ni kipi hakitakiwi, tufanye kitu kwa ajili ya kujenga kwetu na kwao pia. Isije katukosti.
Mwalimu, kwa nauliza umetuelekeza kuhusu mahali pao pa kuomba, ila hujatuelekeza tutapajua vipi.
Ndio sehemu kama tutafanikiwa mimi kwenda siku ya kesho nitawaelekeza sehemu zote. La sitofanikiwa kuna leaders wenu ambao tayari nimeshawaelekeza zile sehemu, wataenda kuwaonyesha kwa.
Umetuambia kuwa tusibebe vitu ambavyo havifai kule. Yaani vitu gani ambavyo vinatakiwa kule?
Mwalimu, mimi nasema kuhusu hilo swala la mapenzi.
Yes.
Yaani kulingana na research yangu, mimi niliona kwamba mapenzi hayaruhusiwi kijani pale sacred places, but hizi sehemu zingine mapenzi yanaruhusiwa.
Sasa nilichokisema
Basi ni tuende naye manake roho sehemu za ibada pia tuzijue sisi.
Tutaenda. Endapo tutaenda tutawaambia viongozi wenu watawaelekeza zile sehemu ambazo. Last question.
Mwalimu, ilikuwa anauliza kuhusu mavazi.
Ah, dress code. Ah, ile ni tour, so unavaa chochote kile ambacho utajisikia wewe kuvaa. Yeah, wewe mwenyewe ambacho utajisikia. So next time tutayapanga vizuri. And nimekumbuka katika group ambalo litakuja na matokeo mazuri au details nzuri ambazo umezichukua kule kwa manufaa ya klasi yetu, tatisha sana. Tapeleka Tanzania, mtaenda kupanda mlima Kilimanjaro, mtaenda Zanzibar.
Nakwambia msitu mkubwa kama Nairobi.
Wasema msitu mkubwa na venye nahisi njaa. Sasa tungekuwa tumebeba zile mkate zenye ziko kwa basi.
Sasa sijaonaje msitu kama hivi. Ah, kutokezea mtu sahi yani.
Na watu wenyewe wamefanya haraka wameshuka. Hebu twende.
Alafu tunazidi kwenda hivi hivi. Ah,
Jamani, safari yetu sio nyepesi wala sio nzito. Tumechoka, pumzikeni kidogo. After hapo tutaanza sasa kuhangaika hapa kwa ajili ya kufanya zile research ambazo nimetuma kwa kila group lake moja, mwenye group lake tutawatoa hapa mwende kutafuta kazi zangu vizuri. Kwa sasa hivi nawaruhusu muweze kutoka kuangalia angalia sehemu moja mbili, ila tu hakikisheni hamharibu vile vitu ambavyo nimewaambia msifanye, sawa? Hakikisheni hamharibu vitu vya watu. Hakikisheni sehemu ambazo hazitakiwi kufika msifike.
Usifike.
Shukuru. Nachoka mimi.
Place ambayo tumefika nzuri, tuweza piga picha.
Eh, iko poa.
Haita design. Zatosha hizi, sitoka smart.
Simama kwanza. Unajua kuna vitu vingine automatically si vizuri kuviongea vile mbele za watu. Nafurahi kwamba nimepata hii nafasi ya kuwa na wewe hapa tena, kwa sababu naona darasani hatuwezi ongea sana, ila ni mwanamke mzuri sana. Hii nafasi ambayo nilikuwa nikitamani niipate, naona sasa hivi nimeipata hapa. Ha? Mbona uko mbali? Sogea basi kidogo mamangu tu. Mamangu, unaogopa nini?
Lakini umesema hii place ni hatari.
Sawa, ni hatari, lakini usiwe na hofu, usiwe na hofu juu yangu. Mimi si niko hapa eh.
Kenapa tak tidur lagi, ha?